Na mtakumbuka kwamba hii ni taarifa iliyogonga vichwa vya habari mnamo mwaka wa 2019 wakati ambapo Joyce Syombua na watoto wake wawili waliripotiwa kutoweka baada ya kuelekea Nanyuki kukutana na baba yao Peter Mugure. Hebu sasa tuungane na Martin Munene ambaye alikuwa anafuatilia kikao cha leo mahakamani. Hujambo Martin, zaidi ya mwaka mmoja baadaye, je, tarehe ya kesi kusikizwa imetajwa?
Naam, asante sana Mashirima, na bila shaka kama unavyosema ni zaidi ya mwaka kutoka pale tukio hilo liliweza kutokea huko katika kambi ya wanajeshi huko Nanyuki. Niseme kwamba kufikia sasa kesi hii bado ni kama haijaanza kusikizwa rasmi ama ile hearing, lakini kumekuwa na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Ya kwanza ikiwa kesi hii ilikuwa mbele ya hakimu ambaye aliweza kutolewa katika kaunti hii ya Nyeri akaweza kupelekwa eneo lingine ambaye ni Jairus Ngaah. Kisha baadaye kesi hiyo ikaenda mbele ya hakimu mwingine ambaye alikuwa anashikilia hakimu mwingine ambaye ni Abigail Mshila. Alikuwa anashikilia hakimu ambaye sasa anasikiza kesi hii ambaye ni Florence Muchemi. Na hii leo ndio imekuwa siku ya kwanza kesi hii kuweza kufika mbele ya hakimu Florence Muchemi. Na niseme pia upande mwingine, upande wa mshukiwa kumekuwa na mabadiliko mengi tangu pale alipokamatwa ama aliposhtakiwa. Ameweza kubadilisha wakili wake mara kadha. Alianza na wakili wa kwanza ambaye ni Cliff Ombeta, kisha baadaye akaweza kumbadilisha, akapata wakili mwingine ambaye ni Kimani Njuguna na baadaye Kariuki Runo. Na hii leo ameweza kusema yeye anataka kujiwakilisha yeye mwenyewe katika kesi hii, na tumeweza kusikia hakimu akitaka kujua kama upande wa mashtaka umeweza kumweleza umuhimu wa kuwa na mwakilishi ambaye ni wakili, na wakasema kwamba ameweza kufahamishwa hayo, na hivyo basi mahakama ikaweza kutoa tarehe ambayo ni tarehe 11 mwezi ujao ama mwezi wa Aprili, ambapo ombi hili la yeye kuweza kujiwakilisha pamoja na ombi lingine ambalo linahusisha maswala ya ushahidi na maswala ya bidhaa ambazo anasema kwamba zilikuwa zake na hataki zitumike katika kesi hii. Hivyo basi mahakama ikatoa tarehe ile na kusema kwamba wataweza kurejea hapa ili waweze kusikia na kutoa uamuzi kama kwamba Mugure ataweza kujiwakilisha, lakini upande wa mashtaka haukuonekana ni kama unapinga jambo hilo, ila kusema tu wao wameweza kumtolea mawaidha na kumweleza umuhimu wa kuwa na mtu ambaye anamwakilisha. Hivyo basi tutaendelea tu kulifuata swala hili, lakini kufikia sasa ni kwamba Mugure anatarajiwa kufikishwa tarehe 11 mwezi ujao hapa mahakamani. Hatujui ama atafika yeye mwenyewe ama itafanyika katika njia ama mitandao ya kijamii kama ilivyofanyika hii leo. Mashirima anarejesha kwako studio kutoka kaunti ya Nyeri. Mimi ni Martin Munene.